Tunazungumza kutoka makao makuu ya Young Africans. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Tumekuja hapa kuzungumza na afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe, tumsikie baada ya tambo za msemaji wa VITAL'O wa Burundi akiwazungumzia Young Africans akisema kwamba siku ya Jumamosi tarehe 17 lazima watamalizana. Hakuna namna yoyote ambayo Young Africans wanaweza kuondoka kwenye mtego wa VITAL'O siku ya Jumamosi. Tumekuja hapa tumsikie ALLY Kamwe baada ya kusikia hayo maneno, yeye ALLY Kamwe anazungumza nini, lakini atuambie maandalizi yao kijumla kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali dhidi ya VITAL'O ya Burundi, mchezo ambao utafanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Maandalizi, hali ya kikosi iko vipi, lakini pia kiujumla yeye anazungumza vipi na mashabiki wa Young Africans. Tuende sawa tumsikie afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe anazungumza nini kiujumla kuelekea mchezo wa tarehe 17. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera ni KB Pixel, hii ni Rick Media. Twende tumsikie ALLY Kamwe anasema nini.
Inakwenda vizuri, alhamdulillah, mpaka sasa hivi hatuna majeruhi yoyote kwenye kambi yetu, wachezaji wote wako sawa. Mechi hii ya tarehe 17 awali tulitazama tu kama mechi ya mtoano kwenda kwenye hatua ya kwanza, lakini ilipofika sasa hivi mechi hii especially hii ya Jumamosi ambayo tunaanza nayo, hii itakuwa mechi ya kutafuta heshima ya Afrika Mashariki na Kati. VITAL'O wamezungumza maneno mengi, wametamba, wamehangaika. Nafahamu kitaalamu wanafanya promotion ya mechi, wananadi mechi kwa sababu kikanuni wao wako nyumbani, lakini sisi kama Yanga tunataka tuwakumbushe VITAL'O wamechagua njia mbaya ya kufanya promotion ya mechi yao. Unapofanya promotion ya mechi yako alafu ukaigusia Yanga kwa kuisema vibaya, maana yake wewe umeshahamisha goli sasa kutoka kwenye mechi tu ya kawaida kuja kwenye mechi ambayo ndani yake tunaingia tukiwa na hasira kubwa. Kwa hiyo tuwaambie wenzetu wa VITAL'O, tunapozungumza na nyie sasa hivi, tunawaambia tarehe 17 ni mechi ya kutafuta heshima Afrika Mashariki na Kati. Tunataka tuwaonyeshe kwa vitendo ukubwa na ubora wa Young Africans. Pengine mlikuwa mnaingia YouTube, mna search mnaona mtu kachukua tano, mna search mnaona mtu kapigwa bango mtaani, mna search mnaona mtu kapigwa tobo, mlikuwa mnayaona kwa mbali hayo madhila. Wakati wa nyie kuyaona umefika. Na nimwambie msemaji wa VITAL'O, sasa hivi unachokifanya ni unacheza kwenye mtori, nyama zenyewe ziko chini baba. Cheza kwenye mtori, cheza nao mtori, nyama zenyewe ziko chini, na chini yenyewe ni Jumamosi pale Azam Complex tutakutana. Tunataka tukuonyeshe namna gani sisi tukizungumzwa vibaya huwa tunafanya ubaya kiasi gani. Hiyo siku itafika inshallah, na utajionea kwa macho yako, na Waburundi wote watajionea kwa macho yako. Kwa hii mechi ya Jumamosi, hata kama wanachukua mapato au 100%, wanayanga wanatakiwa tuje Azam Complex kuwanyamazisha na kuwafundisha adabu VITAL'O. Alafu baada ya hapo tutakuwa tumequalify. Mechi inayofuatia itakuwa ni mechi ya tarehe 24 ya nyumbani sasa. Mechi hii tumeshaongea na wenzetu wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Tumewasiliana nao na wametugia baraka zote kwamba sisi Young Africans tarehe 24 tufanye opening ceremony ya CAF Champions League msimu huu pale Benjamin Mkapa. Ndio maana tumetoa mechi Azam Complex, tumeileta Benjamin Mkapa tarehe 24. Kwa hiyo tarehe 17 Jumamosi ni mechi ya kufuzu na kumshikisha mtu adabu, alafu tarehe 24 tumesha qualify sasa tunakwenda kufanya openings. Yaani kama unavyotazamaga uzinduzi wa World Cup ulivyokuwa kule Qatar, unavyotazama Euro iliyofanyika, tunakwenda kufanya pia uzinduzi mkubwa Benjamin Mkapa, mahala ambako wananchi sasa hivi wakienda hawaendi kutazama mpira, wanaenda kufanya starehe. Kwa hiyo hizi mechi mbili Young Africa tunazichukulia kwa kiwango hiko.
Ali, tumefanya mazoezi jana na Master Gamondi ameyapata taarifa kuwa kesho Jumamosi tutakuwa mchezo wetu wa 100 wa kimataifa. Tumeshacheza mechi 99 za michuano ya kimataifa. Anasema haiwezi ikawa siku ya 100 na bila kufanya vizuri. Anatamani kuwaona wananchi na anatamani kufanya vizuri. Ukisikia maneno haya kutoka kwa Master Miguel Gamondi, yeye anatamani kufanya, yeye kama kocha anatamani kufanya vizuri. Unapata tathmini gani, taswira gani?
Na mimi mwenyewe nimeplay part yangu kwenye hiyo shughuli ya mechi 100, kwa sababu baada ya yale maneno ya msemaji wa VITAL'O kuzungumza, Nilienda Avic Town na clip zile. Nilifika na zile clip za video, nikaanza kwanza chumba cha Pacome. Nikamusikilizisha Pacome, akaniuliza huyu nani? Nikamwambia huyu ni msemaji wa VITAL'O, amesema kwamba wanakuja kutunywa sisi kama supu. Pacome hakunijibu chochote, akalia sana. Nikamwambia profesa vipi? Akanambia nenda kamuonyeshe na Azizi aone hili jambo. Machozi yanamtiririka hapo. Nikatoka nikaenda chumbani. Sasa kwa Azizi bahati nzuri nikamkuta Chama na Dube yupo na Duke Abuya wanacheza PlayStation kwa pamoja. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, unajua ukishakuwa mtu wa shoti utakuwa na maneno mengi. Baada ya salamu, kama na barua ya zamani, ushawahi kutongoza kwa barua wewe? Zamani salamu nyingi, ama baada ya salamu dhumuni la barua hii. Kwa hiyo baada ya salamu dhumuni la ujio huu. Jamani, kuna mtu kasema anataka kutunywa si supu. Nikawa play ile video pale. Basi wakaiangalia, Dube akasimama hivi akatikisa kichwa, jasho linamtoa. Baba vipi shekhe? Akaambia huyu kasemaje huyu? Akasema anataka kustaafu. Akasema okay. Basi cha kufanya mwenyekiti, Jumamosi njoo na barua na peni ili ukae jukwaani aandike maneno hayo mbele ya wananchi akiwa anaacha kazi. Kwa mimi nimeshapeleka ujumbe pale Avic na watu wanahamu naye kweli kweli. Sasa ikaja hii swala la shughuli, likaja hili swala sasa la shughuli, mechi 100 ambazo Yanga tunatimiza za kimataifa. Tukasema tumshone vizuri huyu bwana, alafu sherehe tukaifanye Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tutakuwa tumetimiza mechi 100, mechi ya 101 ndio tunakwenda kufanya opening ceremony kubwa pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii mechi ya Jumamosi tarehe 17 shekhe, hii ni ugomvi. Hii ni ugomvi, ushahama kwenye mechi, huu ushakuwa ugomvi. Hawa watu wanatakiwa wajue kwa nini kwenye kilele cha wiki ya wananchi Berkane, Zama walikataa mwaliko wa kuja kucheza na Yanga. Waligoma. Nataka tuwatumie VITAL'O ili tupeleke ujumbe Afrika Mashariki na Kati, heshima iwepo. Kwa hiyo mechi ya heshima haiwezi kuwa na goli moja, haiwezi kuwa na goli mbili. Mechi ya heshima, na pia tunatimiza mechi ya 100, naamini hiyo mechi kama hawatakuwa makini VITAL'O itakuwa na double digits. Kama hawatakuwa makini itakuwa na double digits. Na hapo kwenye D2 ushanielewa. Hii inakata na hii inakata double digits.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili.
2 2.
Na ameahidi kama hatomfunga Yanga kesho kutwa basi anaacha kazi.
Ndio barua yake nimeambiwa niandae. Mimi nitakuwa uwanjani na barua na peni. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, ifika dakika ya 80 nasimama nampelekea. Nataka tu asaini. Afu namkabidhi mwenyekiti wa VITAL'O, baba katafute msemaji. Maana shughuli ishaisha. Yaani dakika ya 80 niangalie vizuri dakika, yaani kamera ziwe kwangu dakika ya 80. Lazima nitampelekea bana saini. Wananchi wanasema sisi huwa mtu aliyetania tukamsamehe ni Mwijaku peke yake. Wewe hatukusamehe. Taka tunazoeana sasa. Kwa hiyo saini hapa, tumpe mwenyekiti wako, kazi iwe basi.
Kwa mara ya kwanza Ali, ulivyoona au kusikia maneno ya afisa habari wa Burundi kabla hujaenda kushuhudia zile clip, uliamini na ulipata hisia gani ulipomsikia?
Mimi najua anafanya promotion ya mechi. Najua ni match promotion. Na match promotion inagawanyika sehemu tofauti tofauti. Ukifanya match promotion kwa kuibeza timu, kama ambavyo mtu mmoja alifanyaga match promotion hapa akaja akachukua mkono kwa Yanga. Ukiwa unawabeza beza Yanga kwenye match promotion, unaweza tuambie tu kiungwana, hii ni mechi nzuri na nini na nini basi. Lakini ukisema kwamba wewe utafungwa na timu zote isipokuwa Yanga, sasa hapo sio match promotion. Wewe unatupanda kichwani. Na sisi mtu akitupanda kichwani tunambadilishia CD kutoka hakuna matata tunampelekea mtoto kauta, mtoto, yani, faster tu.
Mtoto kauta.
Tunamtoa Mario pale kwenye hakuna matata, usinipande kichwani, tuna shift CD, tunamuingiza Jaiva. Mtoto akiutaka Yanga tunafanyaje? Tunampatia. Na tutawapatia wanachokitaka Jumamosi.
Sasa hivi Champions League nyewe ni ving'ang'anizi.
Ng'anizi kivipi?
Hamkubali kirahisi kutoka
Sisi ni wabishi kufa, tunaitwa kwenye Champions League. Yaani huko South Africa kote, huko Misri wapi kote, wakitajua Yanga wanasema kuwatoa wale.
si haba.
Shughuli kweli kweli. Sasa hiyo inatupa nguvu kuona kwamba tumeshaanza kuogopeka. Alafu juu jana nimeona kuna rank ile ya ubora wa timu, zile renki za CAF. Nimeona ile Makolo wamefanya kama sehemu ya faraja. Na kiukweli mimi ikanitia simanzi, nikasema hawa watu kweli ni fungu la kukosa. Kwa sababu wanatakiwa wafanye research, walikuwa wapi na wako wapi. Yanga ilikuwa wapi na Yanga imekuja wapi.
Within 2 season sisi tumetoa kusikojulikana mpaka tuko nafasi ya 10 na tumecollect pointi zaidi ya 30 within 2 season. Wao ndani ya 2 seasons zilizopita wameshuka. Umeelewa sijui? Wana drop in terms of point. Yaani mimi nimecollect point nyingi nasogea. Kwa hiyo ibidi wao wajiulize kwamba miaka 4 iliyopita tulikuwa wapi? Tuko wapi sasa hivi na tunaelekea wapi? Na Yanga 4 years ago alikuwa wapi? Sasa hivi yuko wapi? Ile renki ile ya CAF ndio kichaka cha mwisho kabisa ambacho Makolo kabaki nacho. Peke yake ndio kile Makolo kabaki nacho. Kwa kile kichaka inshallah msimu huu tunakifyeka. Kama tulivyofyeka vyote tunakifyeka.
Hawastahili kuwa hapo. Hawastahili kuwa hapo.
Hawastahili, hawana timu ya kudeserve kuwa top 10. Walikuwa nayo timu miaka 4 iliyopita ambayo iliwaweka pale. Kwa miaka miwili ya hivi karibuni imekuwa dhaifu hali, ngoma inashuka. Wao wanasherehekea kushuka. They don't deserve kuwa kwenye top 10. Na ikifika rank ya 24, 25 mtakuja kuniambia.
Nao si ving'ang'anizi kwenye ranking.
Nasemaje? Walikuwa na team 4 years ago. Walikuwa na team 4 years ago, miaka 4 iliyopita walikuwa na team iliwaweka pale. Miaka 3 iliyofuatia hawajafanya chochote na hawajali. Wanaona ni kawaida. Sasa watu hawa wanasema usiwaamshe usingizini. Sisi 2 years, 2 season tumetoka kutoka kusikojulikana, tumekuja mpaka nafasi, tumekusanya pointi nyingi zaidi. Na kimahesabu sisi tunacheza Champions League season hii. Namba ya pointi walizokusanya ni kubwa zaidi kuliko kwenye Ndondo Cup. Kwa sisi tukifika finali ya Champions League tuko namba 2 she. Tuko namba 2. Ndio kichaka pekee ambacho tunakwenda kukifyeka msimu unaofuatia. Ndio maana nimwambia wana Yanga, hawa watu wanafanya propaganda za kitoto ambazo hazina kichwa wala miguu. Sisi tunajua tulipotoka, tunajua tulipo, tunajua tunakwenda wapi. Tunaona grafu yetu inapanda namna hii. Wao grafu yao inashuka namna hii. Sasa tunapishana katikati hapo, lakini bado wao hawaoni. Tuwaache. Acha wajivunie mara ya mwisho kwa kazi ambayo waliifanya 4 years ago, bado wanajivunia leo hii. Hicho ndio kichaka tunakwenda kukifyeka msimu huu. Ikitoka orodha ya 24, 25, ukikosa Yanga kwenye top 5 uje uniulize hapa. Top 5 tutakuwa tumeingia hapa. Top 5, tano bora kwa kazi ambayo tunakwenda kuifanya kwenye Champions League msimu huu.
Uweke ahadi hiyo.
Mimi lini nimeongea jambo likawa sio kweli? Mimi sina shida hadi she. Mimi naongea vitu vya mpira vinaonekana. Yaani vitu vya football kwamba hichi kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi. Na kinatokea.
Hali tueleze hali ya timu sasa hivi ikoje?
Timu iko safi, timu iko safi, tumekuwa na training tofauti tofauti pale Avic Town na tunaendelea vizuri. Kesho tutakuwa na training session ya mwisho, Jumamosi tutakuwa na game. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wanachama Young Africans, Jumamosi tukutane Azam Complex, afu tujiandae na uzinduzi wa Champions League pale Benjamin. Ujue uzinduzi huu maana yake, ujue tuna ka slogan kitu tunakatengeneza. Tutakuja kuwaambia Jumatatu inshallah. Sababu hii watu wengine haiwahusu hii. Kisikia CAF ametugia si kufanya uzinduzi ya maana yake wewe unaelewa. Sasa hii ni vitu vikubwa. Hii ni mambo ya wakubwa peke yake. Yaani sisi tumeongea na Al Ahly, Mamelodi huko Yanga fanyeni uzinduzi hapa. Tunafanya vizuri tarehe 24 inshallah.
CAF atakuwa involved eh?
Wote, sio CAF tu, mpaka FIFA. Wote football ngazi ya juu ya vilabu inakwenda kuzinduliwa Benjamin Mkapa. Ngazi ya juu kabisa ya football ya inakwenda kuzinduliwa Benjamin Mkapa. Lazima wawepo sha. Lazima wawepo washuhudie. Na nimwambia siku hiyo tutakuwa na vibango vya kila timu na ujumbe wake. Yaani kwa mfano Al Ahly tutakuwa na bango lao tunaandikiwa kwa Kiarabu kwamba mwaka huu mtatema bungo kwa Kiarabu sasa. Kama Rawaitwe bungo. Tap. Alafu unaenda kwa Mamelodi bango lingine kubwa mtu kashika pale kwa Kizulu sasa. Kwamba sisi ni people tutakutana.
Kwa Kizulu hiyo inasemwaje hiyo kwa Kizulu?
Inapigwa Kizulu sasa. Inatajua wenyewe huko. Unaenda Zamalek unawapa ujumbe wao, unaenda Express ujumbe wao, wale Petro wa Angola ujumbe wao, wote mtaona ule uzinduzi utakapokuwa pale Benjamin Mkapa tarehe 24. Basi shukrani.